Sasa tupo hapa, tuna jukumu kubwa la kuisimamia serikali, na kwa nafasi hii tunaiangalia Wizara ya Kilimo. Sasa tumekuja kwenye kituo hiki cha rasilimali ya kilimo kwenye ngazi ya kata. Sisi wote tunafahamu kabisa kwamba kwenye kilimo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kubadilisha kilimo kupitia Wizara ya Kilimo. Na katika moja ya mambo anayoyafanya ni yale ya kubadilisha maisha ya watu. Sasa wote tunafahamu jamani, mbolea ya ruzuku mmeifurahia, mjaifurahia? Tumefurahia. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa Mama Samia tunasema hakupoi. Hakupoi, yani anafanya hili anakwenda hili. Sasa amekwenda ngazi sasa ya kuangalia vituo kama hivi ambavyo vinagusa maisha kabisa ya Mtanzania, ya mkulima. Na sisi kamati ya bunge kazi yetu ni kuhakikisha kwamba haya yanatokea. Kwa hiyo tumekuja hapa tuone hali halisi ya hivi vituo. Kinafanya nini, kina rasilimali gani, kina changamoto gani. Ndio maana umeona waheshimiwa wabunge wanauliza maswali mengi pale. Tunafanya tathmini, tunataka kuona, tunataka kusikia changamoto zenu, tumeshazisikia pale kwenye taarifa. Na mwisho wa siku tunapenda kuwasikiliza wenyewe ambao tunasema ndio walengwa, ambao ni nyinyi.
Mkulima anatumia namba ile ile ambayo mlijisajili kupata mbolea. Wangapi ambao walijisajili wenye namba ya kununulia mbolea? Wenye namba ya kununulia mbolea. Aha, sawa. Sasa namba hiyo hiyo ambayo umejisajili, hiyo ambayo unanunulia mbolea, ndio hiyo hiyo utakayoitumia kununulia mbegu bora ya mahindi. Unapofika kwa wakala, unaionyesha tu ile namba na unakuwa na ile simu yako kama ambavyo tunanunua kwenye mbolea. Kwa hiyo wakala ataingiza ile namba ya simu, ile namba yako ya mkulima itamuonyesha idadi ya ekari ambazo unazilima. Alafu baada hapo atakuuliza unahitaji. Endapo kama unaona mwaka jana ulilima ekari 3 na mwaka huu pengine umekodi shamba tena lingine au umeongeza idadi ya ekari, tunawaomba mwende ofisi ya serikali ya kijiji, kuna daftari lile la wakulima kwa ajili ya kuhuisha taarifa za wakulima kwa kuongeza idadi ya zile ekari ambazo umeziongezea, ili unapokwenda kununua mbegu ununue mbegu kulingana na mahitaji ya eneo ambalo unalizalisha. Zaidi ni kwamba serikali inachangia na wewe pia utachangia kama ambavyo inatolewa kwenye upande wa mbegu, kwenye upande wa mbolea. Kwa hiyo nako kule tumeweka ruzuku, lakini pia tumeweka ile ruzuku kulingana na aina za mazao, mbegu zile za mazao. Kuna mbegu za OPV ambazo ni mbegu za muda mfupi, na kuna mbegu za muda wa kati na muda mrefu, nazo pia zote zimewekewa ruzuku. Kwa hiyo unapokwenda kueleza kwamba ni kiasi gani cha mbegu unachokihitaji, wakala akiingiza kwenye ule mfumo inaonyesha kwamba wewe unachangia kiasi gani, kama ambavyo inafanyika kwenye upande wa mbolea. Kikubwa zaidi ni kwamba tunawaomba wakulima mjitahidi sana kuhakikisha kwamba mnatumia mbegu zilizothibitishwa ubora. Mfuko utakaonunua uhakikishe umeandikwa shilingi nani mbegu ya ruzuku. Na kwa mbegu za muda mrefu ruzuku yake inawekwa bei ya mkulima ambaye anachangia na shilingi 14,500. Usikubali kuuziwa mbegu zaidi ya pesa hiyo. Na lazima upate meseji kwenye simu yako kuthibitisha kwamba ni kweli wewe mwenyewe umenunua hiyo mbegu kwa huyo wakala.
Kwa majina naitwa Kunti Yusuf Majala, ni mbunge wa viti maalum anayetokea mkoa wa Dodoma. Karibuni sana Dodoma na Mungu awabariki sana na kila laheri. Tunawatakieni kazi njema kwa sababu tunajua kazi kubwa mnayofanya ya kilimo. Na sisi tukasema leo kamati ya kilimo tuje tuwatembelee, tuone kwa macho, lakini tukiingia mle bungeni basi tuone ni namna gani tunawasemea ili muendelee kuzalisha zaidi kwa maslahi ya nyinyi wenyewe, lakini taifa letu na mataifa mengine ya jirani, kwa sababu tunajua viazi mnapeleka Malawi, si ndio? Inaenda Msumbiji, si ndio? Ndio. Amina, nakushukuru sana mwenyekiti.
Lakini lingine ambalo ningeweza kusema, bunge ni wanasiasa wa hamasishaji kama madiwani tulivyo, tunapata changamoto sana kwenye eneo la mazao, hasa kwenye vipimo. Kama serikali ingekazia vipimo vya mazao yetu kama viazi ambavyo wanavyotaka, kwa sababu serikali haijatamka rasmi kwamba gunia la viazi liwe la kiasi fulani. Kwa hiyo unasikia, najua mnasikia habari ya rumbesa inatuumiza sana sana sana, mpaka wakulima wanataka kukata tamaa hata kulima. Lakini lingine
Lakini hilo si liko kwenye halmashauri yako, mwenyekiti. Hilo Lumbesa, na wewe nyinyi mmefanya nini?
Yaani sisi bahati mbaya tunachoshindwa ni kwamba wale watu wanaohusika na vipimo wako serikali kuu. Kwa sisi kwenye halmashauri hatuna kanuni hiyo, ila sisi tunapenda magunia yale yawe flat, lakini labda tungesema labda ya gunia liwe la kilo 100 au kilo 90, ieleweke hivyo. Hasa kwa sababu hatuna mamlaka na kile chombo kinachopanga vipimo inatushinda kutunga kanuni kwa sababu iko juu ya uwezo wetu. Ndio. Lingine ambalo ningependa kusema, sisi ndio wakulima wakubwa wa zao la pareto katika nchi hii. Nadhani hiyo taarifa mwenyekiti utakuwa nayo, bahati nzuri natoka ukanda huu wa kusini. Kwamba ukisema pareto Tanzania unaongelea Mbeya vijijini, ndio unaolima karibu 70% ya hiyo pareto. Lakini tuna changamoto ya bei. Pareto yetu inauzwa kwa sehemu kubwa wanapeleka Nairobi. Sasa sijui kama wana mtaji mkubwa au ni wajanja kuliko sisi. Nilikuwa nafikiri labda kama waheshimiwa mngefikiria tuwe na wawekezaji wenyewe wanaweza kuichakata pareto mpaka kiwango cha kuwa crude, maana ndiyo inayouzwa ili iongezwe thamani.
Ongeza thamani.
Tuepukane na hii ya kupeleka poda Kenya, wakati kule ni kiwanda tu ambacho kinageuza, kinasaga, yanakuwa mafuta ndio yanauzwa kwa gharama kubwa. Kama hilo nalo mnaweza mkalichukua, ingetusaidia kwa wakulima ili tuongeze bei ya pareto ya wakulima. Na pareto inatumika kutengenezea viuatilifu ambavyo kama kamati hii ya bunge ambayo ni kubwa sana kwa nchi hii, baada ya kupeleka nje tungetengeneza wenyewe viuatilifu ili tuuze viuatilifu kwa wenzetu ambao wanahitaji. Na bahati nzuri ukisoma duniani huko inaonekana viuatilifu vya pareto ni vizuri kuliko vile vya chemical, maana hivi ni vya organic. Kwa hiyo dunia nzima inapenda vitu vya organic ambao sisi tuna mtaji sasa kwamba dunia nzima Tanzania ni ya pili kulima pareto ambayo nayo ni Mbeya vijijini kwa sehemu kubwa na Njombe na Mafinga hapo. Kwa hiyo tungeweza kuiuza pareto yetu katika hali ya kuuza viuatilifu badala ya kuuza poda au crude, ingetusaidia. Nilikuwa naomba hivyo kama mnaweza kuchukua. Lakini pia nyanda za juu kusini, ule uwanja wa ndege ndio uko hapa Mbeya vijijini, ambao sasa ungetumika kwa kwenda kwa wenzetu ambao wana njaa. Maana sasa hivi ni kama yanaibiwa. Kwa hiyo tulikuwa nafikiri sasa mngetusaidia namna ya kuwa na vitu vya kuhifadhia haya mazao ya baridi, ili sasa mazao ya mboga mboga, maua pamoja na matunda yapate mahala ya kuhifadhiwa kabla hayajaenda kuuzwa huko, ili nchi yetu iweze kuuza na kupata dola nyingi kuliko sasa ambapo unakuta yanabebwa kwenye malori haya kwenda bandarini, malori yanaanguka njiani. Juzi nimeanguka lori pale Iyovi pale, maparachichi yote yamebondeka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri mkifanya hivyo inaweza kutusaidia sana.
Kamati yako inafanya kazi nzuri. Kwa sasa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ni mikoa ya kilimo, na kwa kiasi kikubwa mmefanikiwa kugeuza kilimo kuwa cha biashara. Niwapongeze kwenye eneo hilo na niwaombe muendelee na mkakati huo. Na kwa kuwa kamati yako imejaa vijana watupu, wengi ni kaka zangu na wengine ni my colleagues, basi niwaombee na mwakani uchaguzi mwema na mrudi tena. Asante sana. Mheshimiwa, hapa tuna mambo mawili tu ambayo ningeomba ni share. Moja, tuna wadau wakubwa wa kilimo maeneo haya kama AgriConnect ambao wanapata fedha kupitia serikali ya awamu ya sita na Wizara ya Kilimo. Ombi langu ni kuwataka mwelekeo uwe ni kuja kwa wakulima wenyewe badala ya namna na approach wanayoitumia sasa. Tungetaka approach ambayo ni result oriented, lakini inakuwa ina effect kwa mkulima moja kwa moja. Lakini la pili, tunaipongeza kushukuru serikali kwenye swala la ruzuku ya mbolea, na kwa kuwa serikali hii kupitia Mheshimiwa Rais imeahidi ruzuku ile inaendelea. Lakini sasa imeanzishwa ruzuku nyingine kwa upendo mkubwa alionao Mheshimiwa Rais kwa wakulima, ni ruzuku ya mbegu ambayo iko chini ya TOSCI. Sasa msimu unakaribia kuanza, lakini tunatamani matatizo yaliyotokea kwenye mbolea yasijirudie kwenye eneo hili. Kwa kuwa sasa Mbolea tumeshakaa vizuri, mifumo imekaa vizuri kwa kiwango kikubwa na changamoto ni ndogo na zinatatulika kwa wakati. Isipokuwa hili la mbegu halijawa sure. Tunaambiwa Mheshimiwa Rais amesema ni mbegu ya mahindi peke yake. Sasa ni jambo la heri na wananchi wote wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini ningetamani tuliweke clear vizuri na utaratibu wake usiturudishe, kwa sababu mbegu ni swala la muda. Tukishaikosa on time tu haitaleta matokeo tarajiwa. Kwa hiyo niombe kupitia kamati hii utaratibu huu uwekwe vizuri, uwekwe wazi na very clear, hasa kwenye maeneo yetu haya ambayo 90% ni wakulima.
Tuliyoyakuta hapa nadhani tumeyachukua na mmetuongezea na mengi ambayo yanatuhusu kama wizara. Hilo la Pareto, la Lumbesa. Na mimi la Lumbesa nimefurahi sana mmeliongea hapa, kwa sababu sisi kama wasimamizi wa hii sekta na sisi tunalisukuma huko, na msimamo wa serikali ni kwamba wako katika mchakato wa kutoa tangazo la nchi nzima la kuzuia lumbesa. Nadhani bado kuna tafakari kubwa inayoendelea, lakini kama kamati nadhani msimamo wetu ni huo huo kwamba wakamilishe utaratibu utakaoweka utaratibu madhubuti kuhusiana na swala la lumbesa. Na mimi natoka Njombe na mimi kilio ni lumbesa, na halmashauri ya Njombe ilipotaka kupiga wakaambiwa Mbeya kule wanaruhusu. Mbeya wanaruhusu, kwa hiyo na wenyewe wameacha, wanaruhusu lumbesa. Mbeya hapa tumekuja mnasema kwamba huku na sisi tunadhani kwamba Njombe na kwenyewe kule wanaruhusu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo naona lipo na halijapata ufumbuzi, lakini lipo kila mahali na hasa nyanda za juu kusini. Nadhani kuja kwetu hapa tunatoka. Ndugu zangu, tuwashukuru sana. Tumekuwa na ziara nzuri, tumeona kinachoendelea hapa, tuna cha kusema, tuna cha kusema kwa serikali, na sisi tunaona kabisa kwamba hapa tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini kuna vitu hamjavisema waziwazi hapa. Yaani hivi hamtaki matrekta hapa? Mbona mnaonekana kama nyinyi kilimo chenu mnaridhika nacho? Mnatumia kilimo gani hapa? Mkono? Hata ng'ombe hamjafika?
Hamna.
I say.
Kuna maeneo madogo madogo.
Kwa hiyo ni maeneo madogo madogo. Okay, ndio maana nilikuwa nafikiria kwenye kituo hiki hata tukuona hata vifaa. Lakini nadhani ndio sehemu ya kujifunza, tumekuja kujifunza. Kwa sababu kila mahali kuko